Guys, my name is Nakuru Famous and I'm with Trappy, and sisi ndio tumekuwa managers wa Kenyan Kante, and pale jana kumekuwa na videos fulani zimekuwa zikitrend pale mtandao about us mismanaging him, and we are here to break it down and hope you will understand us and
Hello guys. So my name is El Trappy. I'm the founder of WTF Family. So as you know, Kante on December alikuwa street. And akiwa street bado tulikuwa na yeye. Tulikuwa nakaa na yeye. Alikuwa anakuja where we work. So tulikuwa nafanya tu content na tunamsalimia. So the video that went viral ilikuwa ya Nakuru Famous akimuinterview, of which alimuinterview ikaenda viral. After kwenda viral, Tile Park bro akamspot, and after kumspot akaamua atamsaidia na akamsaidia na 100,000 Kenya shillings, of which that 100,000 Kenya shillings Was budgeted.
was budgeted.
Na nikisema budgeted namaanisha ilikuwa budgeted from 0 bob to 100,000 bob. Sawa. So Kante sahi hiyo pesa ndio imekuwa ikimuweka. Hiyo ilikuwa ya upkeep yani. Content yake bado haijaanza kulipa. TikTok yake sahi iko na 28 bob, of which ishabaniwa. And sidhani hiyo ni kitu poa watu wanafanya, kumbania account.
Wamereport account, imeshabaniwa.
Mmereport hadi account. Mngesema tu Kante anataka usaidizi. Tulisema tu Kante anafaa usaidizi. Kante hayuko sawa. Kante kitu sasa tuna try kumabstain nayo ni drugs ambazo zinamharibu sana, tuseme zinamharibu kichwa tu yani.
Ni drug.
Inakuwa yani masaa ingine hayuko sawa. So sisi ombi letu lilikuwa tu yani Kante asaidike. Sisi hatukuli pesa yake, bado hajaweza kupata pesa. Hajapata bado brands, brands amepata ni moja na hata pesa hata haijaingia. Pesa ilikuwa ingie in the month of which hata haitaingia. Juu sasa hakuna hata content amemake hivi hii mwezi. Na hadi kuna contract mtaba kushinda ba contract hadi iko. Kante tumekuwa tukimsaidia na kila kitu. Nimekuwa nikikaa naye personally mimi. So hajakuwa akikaa nje, nguo mpaka amekuwa akibadilisha. Sasa hivi kuongea hata amechange. Mpaka hata kuandika tulikuwa tunafunza hadi kuandika. Hebu nisaidie kitabu. Tulikuwa tunamsaidia mpaka kuandika vitu 1 2 3. Sijui kama kamera inaweza zoom hapo vizuri.
Yaani jamaa yuko hayuko
Sisi we were trying as hard as possible yani. Sisi tumejaribu kila kitu yani. Eh? Hebu fungulie tu vizuri yani. Sisi tumetry kila kitu yani kusaidia msee. Mpaka kanisa tumempeleka akaombewa. Yani kila kitu content yake nao management nayo yani sisi tuko sure tumemanage vizuri yani, unaona? So kuna watu wamepatana nao juzi, anamwambia management yake inakula pesa yake.
Nao ndo wanamweza.
Hao watu ndio wanamwaste. Sai Kante yesterday night alilala street. Alilala kwa street, alilala kwa varanda. Hao watu hata aliepa, Kante aliepa Sunday. Jana hiyo video alikuwa anarekodiwa nayo jana. Hiyo t-shirt alikuwa nayo ndio aliepa nayo Sunday. Hiyo ya concert hiyo aliepa nayo Sunday. Alikuwa nayo jana. So that's 3 days, 2 nights. Hao watu wanasema wanataka kusaidia Kante, lakini wanataka views. T-shirt ni 200 ama so moja pale soko tu. Watu wangu mnakosa 100 kusaidia tu Kante. Mnakubali bado walale nje. Kama unataka kusaidia Kante mngesema hadi account yake ndio isifanyike kitu yote. Account yake tu hata tungewapatia kama tatu kama kani juu sisi tunataka tu the best for Kante yani. Si tutaki ati sijui kutumia pesa yake, pesa yake gani? Bado hajaanza kuana. Amekuwa tu 2 months in the game.
Ni tu hadi Mlamu ametoka besita juzi.
Miezi mbili. Mlamu ametoka bedsitter juzi. Buda Khaligraph ndio sasa ameweza kujenga nyumba yake. Khaligraph
Nao amekaa industry. Mtu mwenye amekaa 2 months mnataka ishi Kilimani ya.
December alikuwa street. Sasa amereform. Mbona mna waste?
Walai.
Wakenya mnataka aje kwani?
Na Wakenya nimekuja kujua, yani Wakenya wana blame management. Hawatakai kusikia side ya management.
Management tunafanya
Msanii aki fall down ni management tu inapigiwa kelele.
Kante has been trending since December mpaka today.
Hamtakai kusikia yani all the content that Kante kwa hiyo page yenye ilikuwa zote ni sisi tunampeaga. Yani hey, tasema aje sasa?
All the content that he makes, hiyo ni nasikia tunajisifu ama tunajigamba.
Ni yani ni sisi tunampeaga. Yani yeye tunamwambia Kante kuja ufanye hivi na hivi na hivi.
Na alikuwa anasikiza until apatane na hawa watu.
Na watu wenye wanamuinfluence hivyo.
Hawa watu tunasikia walikuwa naye marafiki when alikuwa street. So sasa hii ni kama wanataka kuminfluence tena, wanamwambia, "Oh, Trappy wanakula pesa yako, oh, Famous wanakula pesa yako," of which is very wrong.
Very wrong. Kama unataka kusaidia Kante, msaidie no. Sisi tuna call out to kama therapist.
Watu wote wenye wanaweza msaidia juu jamaa ako addicted to drugs hadi ndio apotee.
Wote yani.
Alipatwa na drugs, kuulizwa kidogo akatoroka.
Katoroka.
Na hii sio mara yake ya kwanza kutoroka.
Mara ya pili.
Hii ni mara yake ya pili. Last time alitoroka akapoteza simu yake, akapoteza hadi nguo zenye alikuwa amevaa, tunampata na nguo zingine. Yani we are trying our best to help that guy and
Yani Kante anafaa And sasa sisi sijui tutafanya nini.
sasa hadi tunaomba usaidizi.
Juu sasa media iko against us.
Yeah. Like we are so innocent yani, walai.
Sisi tumefanya nini mbaya, watu wangu? TikTok yake imelipa wapi?
Walai. TikTok yake.
Kukuwa na kwani likes ni pesa siku hizi? Hey, jamani, Wakenya, fellow Kenyans.
Wakenya tafadhali.
Serikali ni ya bottom up. 100,000 utafanya nini, watu wangu?
Then that 100,000 ile I was monitoring venye ilikuwa inaenda, breakdown yote anajua, na ka ingekuwa inatumiwa vibaya, Tile ndio angekuwa wa kwanza kuongea na angekuwa amemchukua, amemsaidia.
Till date. Kile angekuwa ameongea na akachukua Kante.
Sasa sijui watu wanamwambia, watu wanamdanganya huyo kijana na wanamharibia his future.
Kante hayuko sawa.
Sahii wamemharibia kila kitu yake, account yake imebaniwa ya TikTok, imebaki ya IG.
Sisi hata akaunti ya TikTok imeenda.
So like wenye watamchukua tu wamsaidie, juu si tumeamua, yani ni hivyo tu ama
Sisi tunasema tu wasaidiwe kwanza, yani kwanza therapy.
Aende therapist,
Aongeleshwe tu yani tu. Juu sisi at management sisi tuko sawa at management.
ongeleshwe mambo ya drugs.
But hapo kwa therapy sisi nayo tunajijua lai.
Yeah.
Though mmeona sisi tumetry back kumueducate, kujua kuandika, kujua bla bla bla, kujua kuishi kwa nyumba.
Yeah. Yani
Juu hadi kuna siku tumepata ameacha gas on. Gas yani harufu tu inatoka tu kwa nyumba tu yani.
yeah.
Any mistake angefanya hapo ingekuwa tu another story today.
Yani hayuko sawa, yani hayuko sawa.
Kante is not okay.
Kante hayuko sawa na what ndio, yeah, Kante hayuko sawa na watu wanamtetea.
Na tunasema tukiwa 100% sure hayuko sawa.
Ndio mtu anaweza jua kuongea, lakini
Kante hata vitu anaongea unamwambia Kante sema 1 2 3. Hata hizo video zinaona zina trend. Unaweza pata ameambiwa sema 1 2 3 4 na yeye anasema hivyo juu. Yeye hata hajui nini inaendelea. Hata hajui kuna followers wangapi. Yaani sisi tunajaribu ku make a living.
hadi jina yake, jina yake.
Yaani mimi sijui kwa Kenya mtaambiwa ni kumdumusikie maneno, lakini sikizeni management. Mwalimu Recho, hi.
Mwalimu Recho nikaa alikuwa anasema ukweli we yenyewe eh.
Hey, Mwalimu Recho. Yaani Kante anafaa usaidizi na usaidizi ile ya professional, yani mtu amesomea kitu.
Na umsaidie pia mambo ya drugs sana sana.
Drugs, no, anafaa usaidizi yani mtu amesomea kitu yani vizuri.
Yeah. Eh.
Yeah, kuna kitu kingine kwa tumebakisha?
Aha. Nini ingine?
Yeah, so hatutaki ikuwe ni kama tumejifanyia interview. So tutafanya 5 more interviews.
So we are open for interviews.
5 more, tusifanye mengi, 5 more. And after that tutakuwa tu done deal.
Yeah, tutakuwa tume, yani sisi mwenye anamtaka tu yani ndio mseme tuna yeah.
Sisi tumenawa tu mkono yani. Msione kama tunamkwamilia ati juu ako na pesa. Sisi tunamkwamilia juu tunataka kumsaidia. So kama kuna mtu mwingine atamsaidia vizuri na anamtrust, mbona tu fight?
Yeah. Yeah. Well and good. Yeah.
Yeah.
Sasa.